Alikiba, msanii mkubwa wa Bongo Flava nchini Tanzania, amekuwa akisemwa sana na mafans wake kama ni mtu ambaye anajisikia, mtu ambaye anaringa na anajikubali ile kinoma noma. Lakini mwisho wa siku watu wakaanza kujiuliza kwa nini Alikiba mafans wake wakiposti comment huwa ajibu, tofauti na wasanii wengine wote. Utakuta labda wamewajibu mashabiki zao wawili, watatu, wanne, lakini kwa Alikiba imekuwa ni tofauti sana. Wengi wakasema kwamba huenda ni tabia yake tu na jinsi ambavyo huwa anajisikia na kujiona kwamba yeye ndio yeye, anapenda kujikweza, ni mtu ambaye huwa hapendi sana kushobokea watu, yani huwa anapenda yeye kushobokewa. Huenda ndio ikawa sababu ya watu au ya sababu ya yeye kujibu comments za mafans wake. Lakini pia wengi wakaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho hasa anajivunia? Je, ni umaarufu alionao labda ndo unamfanya aweze kudharau mafans? Lakini mwisho wa siku hawa mafans ambao anakuwa anawadharau ndio hawa hao wanamfanya azidi kuwa star. Majibu yalikuwa kwamba huenda tu ni mtiririko tu wa maisha ambayo yeye ameamua kuufanya katika maisha yake. Unajua bwana, kila siku kila mtu anakuwa na mipangilio yake ya kimaisha kwamba bwana, mtu fulani mimi nataka niongee naye, au kitu fulani lazima mimi nikifanye, lakini kitu fulani sitaki kukifanya. Kwa hiyo huenda Alikiba alikuwa na mpango wake tu mwenyewe wa kimaisha kwamba vitu fulani nataka nifanye na ni kwa sababu hii na hii. Labda aliona akiwajibu mafans inaweza ikamtengenezea labda uadui zaidi na watu, au inaweza ikamshushia thamani kwamba kumuona kumbe huyu msanii yupo cheap, mbona anajibu comments. Unajua wasanii wengi au watu maarufu wanachukulia kwamba wakiwajibu mafans katika comments wanashushwa ile hadhi yao, lakini asilimia kubwa mafans wengi ambao wanakuwa wana comments katika posti ambazo wamekuwa wakiziposti katika mitandao yao kijamii hasa Instagram, huwa wanatamani sana waweze kujibiwa, kwa sababu mtu anapo comment huwa anatarajia jibu kutoka kwa yule ambaye amemtumia comment yake. Lakini kwa Alikiba imekuwa tofauti sana, na ni kwa muda mrefu sana alishaacha kabisa yani kuwajibu mafans wake katika comment ambazo wamekuwa wakiendelea kuzituma katika Instagram account yake, japokuwa huwa anatuma vijembe kuwatupia maadui zake, na mafans pale wanakuwa wengine wanasupport, wengine pia wanaendelea kumuuliza maswali, kwa nini umeweza kuandika kitu kama hichi? Kwa sababu ukimwangalia Alikiba na the way ambavyo ameweza kujitreat katika maisha yake, akiandika vitu vya kushangaza watu, watu nao wanaanza kuuliza huyu naye kakumbwa na nini? Kumbe Alikiba naye waga Mswahili, lakini kuwa inakuwaga tu ni yale maisha ambayo mtu tayari ameshajipangia kwamba mimi katika maisha yangu nahitaji kufanya kitu fulani. Bwana, leo hii Alikiba ameweza kushangaza watu kwa mara ya kwanza kabisa. Yaani Alikiba ameweza kuwashangaza watu mara baada ya kuweza ku replay comment ya moja ya washabiki wake katika Instagram account yake mara baada ya kuposti kuhusiana na ugonjwa wa corona kwamba waweze kujikinga. Akaposti pale hatua za kuweza kujikinga juu ya maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo Alikiba akaweza kumjibu mmoja wa fans wake kwamba alikuwa anahitaji kwamba nyimbo, akamwambia bwana Alikiba, mi nataka tu nyimbo, kama corona ipo na tumeshaendelea kupata mafunzo mengi mengi mengi, kwa hiyo mimi nahitaji tu nyimbo maana mafans wako wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu sana, hakuna nyimbo mpya, unatuangusha, unazidi kupoteza mafans nini na nini. Kwa Alikiba bwana akamjibu, usijali brother, ni mapenzi yangu tu kwa watu wangu, ni muhimu kujikinga kwanza kuliko kutibia. Kwa hiyo amemwambia soon anaweza akatoa nyimbo, kwa hiyo atulie, wala asiwaze, wala asiweze kusema kwamba anaweza akapoteza mafans. Alikiba yeye anajiamini kwamba ni kitu gani anafanya, na si huyu tu fans mmoja ambaye anamlalamikia au ameweza kumlalamikia Alikiba kuhusiana na kutokutoa nyimbo. Sasa hivi kwenye Instagram accounts za watu wengi ukipita unakuta wameweka picha ya Alikiba na kumlalamikia, jamani, unatufanya tuendelee kushabikia nyimbo za watu ambao sisi hatuwapendi, kwa nini? Lakini mbona umekaa kimya kwa muda mrefu? Na ni kitu gani ambacho huwa kinakufanya wewe ukae kimya Alikiba, tatizo nini? Lakini Alikiba Huwa ajibu chochote, na mafansi huwa wanakuaga wana uchu wa kujua ni kitu gani ambacho Alikiba kinamfanya aweze kukaa kimya kwa muda mrefu na baadaye kuja kutoa labda ngoma moja au mbili, alafu anakaa kabisa mazima tena, anawasaulisha tena mafans wake. Lakini pia tena anaweza kakaa baada ya miaka au mwaka tena au miezi ndo anakuja kutoa tena nyimbo nyingine. Kwa hiyo anapokaaga kimya huwa anazalishia maswali zaidi na zaidi mafans wake. Lakini leo hii bwana ameweza kumjibu fans wake na kumwambia kwamba soon tu atatoa nyimbo. Kwa hiyo mafans wa Alikiba waweze kutulia na kusubiri ni kitu gani ambacho Alikiba anaweza kawa amewapikia huko, anawaandalia, kikileta mezani, kila mtu lazima ashike kichwa. Lakini pia wasanii wengi wamekuwa na tabia kama ya Alikiba ya kutokutoa nyimbo mara kwa mara. Tukitoa mfano mzuri ambaye unaweza ukafanana na Alikiba ni Aslay. Aslay alifululizaga sana kutoa nyimbo, lakini mwisho wa siku akaja kukaa kimya. Mafans nao akaja kusema huenda alikuwa tu anatafuta target ya kuwazima wenzie ambao alikuwa nao kwenye group moja sijui na nini. Lakini pia baada ya kusema sana mafans, sasa hivi tena anaanza kurudi katika ile hatua yake kuanza tena kutoa nyimbo nyingi nyingi. Kwa hiyo huenda Alikiba huwa anaona comments za mafans, lakini sasa kuwajibu ndo ile kitu ambacho hajazoea na anakiona labda ni kitu kigumu. Kwa hiyo leo ameweza kuwajibu ili kuvunja ukimya na kuwapa moyo kwamba mafans wangu soon tu nitatoa nyimbo na mtulie. Lakini pia Mange Kimambi ambaye ni mtu ambaye anaonekanaga huwa ni fan sana wa Alikiba pia aliweza kucomment katika baadhi ya posti za Alikiba na kumtaka kila siku kwamba Alikiba toa nyimbo jamani. Pia katika moja ya posti ambayo ye mwenyewe Mange Kimambi aliposti katika Instagram account yake, ni kivideo ambacho kinamuonesha akicheza nyimbo ya Diamond ya Jeje, akasema Alikiba, unaona unachotufanyia sisi mafans wako, mbona unatunyanyasa? Lakini mfanye kama vile kutoa nyimbo basi na sisi tujitape. Tunaanza kucheza nyimbo za watu ambao sio, yani ambao sio watu wetu ambao ni best katika masuala ya kimuziki au sio mafans wao. Kwa hiyo huenda Alikiba pia alikiona hicho kitu. Kwa hiyo kupitia huyu fans mmoja ambaye ameweza kucomment leo katika Instagram account yake, katika moja ya posti ambayo aliposti, ameweza kuwajibu mafans wake wote ambao huwa wanatamani kujua ni kitu gani ambacho Alikiba anakuwa anakifanya au ni kitu gani ambacho Alikiba kinamfanya aweze kukaa kimya kwa muda mrefu na kutokutoa ngoma. Lakini pia watu wanasubiri kwa sababu hiyo comments pia imebeba uzito mkubwa sana kwamba ni mapenzi yake kwa mafans wake. Lakini pia kubwa zaidi aliloli posti pale katika Instagram account yake ni kuhusiana tu na ugonjwa wa corona, na huenda hii imekuwa sababu labda ya Alikiba kuweza kuwajibu mafans wake. Lakini pia inaonekana corona sasa hivi inawakutanisha watu wengi sana na kuleta umoja. Unajua, yani hii pia wengi wameitazamia kwamba corona ndio chachu ya Alikiba kuwajibu mafans wake, kwamba ameona kwamba hichi kitu bwana kinaweza kikanikutanisha mimi na mafans wangu. Kwa hiyo kama wameweza kuposti na kucomment kwamba tunahitaji nyimbo, wakati wamecomment katika kitu ambacho mimi nimekitolea, yani nimekiposti kwa ajili ya manufaa yetu na afya zetu, afu wamecomment kitu kingine. Kwa hiyo ni vyema nikawarekebisha na kuwaambia kwamba watulie, na mimi nitatoa nyimbo. Yani corona inaweza ikawa ni moja ya kitu ambacho kimefanya Alikiba aweze kuwajibu mafans wake. Ni kitu kizuri kwa sababu huenda yeye kwa mtazamo wake ameona kwamba yani kupitia posti hii basi nikiwajibu mafans wangu wanaweza wakanielewa zaidi na wakapokea ujumbe nilioposti kwa namna kubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana, na tunaweza tukasema kwamba ni kitu cha kuigwa kwa sababu kuposti kitu ambacho kina manufaa katika jamii na kujibu comments za watu ambao wameweza kukikomentia ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikasaidia kuleta pia manufaa zaidi, kama ambavyo Alikiba ameweza pale kuposti ile posti pale na watu wameweza kucomment. Kwa hiyo aliona comment ambayo imeshushwa pale haiendani na ujumbe ambao ameweza kuposti, na ndio maana akaamua kumjibu yule fans. Umeona? Kwa hiyo Picha ndo kama hivyo. Alikiba kwa mara ya kwanza kupitia post yake ya corona ameweza kuwajibu mafans wake na amewaambia kwamba watulie, lakini pia sasa hivi wawe makini tu na kujilinda dhidi ya ugonjwa ambao umekuwa ni ugonjwa mkubwa ulimwenguni na unaosumbua dunia nzima, kujikinga na kujilinda, kwamba jilinde wewe kwanza ndipo na mwenzio atajilinda. Mimi tu nakusihi uendelee kufuatilia YouTube channel yetu ya Jicholauswazi ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Langu jina ni Nuru Mangi. Usisahau kusubscribe, na hapo chini ya subscribe kuna alama ya kengele, bofya alama hiyo ya kengele ili kuendelea kupata habari zote zinazozidi kutufikia hapa mikononi mwetu. Bye bye.